Malkia wa kwanza wa kuzimu. Nina ombi moja tu kwako, naomba kuongea na Odemba.
Unataka kuongea naye nini wewe Odemba?
Ninahitaji kuzuia maagano juu ya kifo cha mama yake.
Unahisi kuna mtu ashawahi kuzuia utabiri? Au wewe ndio uwe wa kwanza?
Tukishirikiana sisi na nyinyi tunaweza kubadilisha future. Na huu ugomvi tunaweza tukaumaliza kabisa.
Ili utabiri ubadilike, lazima ife nafsi ya tatu.
Tutaiwaje nafsi ya tatu ikiwa nguvu zinatoka kwenu?
Kila kiumbe kinakufa, lakini inatakiwa kuwa na nguvu za ziada.
Sawa sawa.
Nimekuita hapa kukupa taarifa kwamba Malkia Ekela amefariki, lakini waliohusika kwenye hicho kifo ni wana wa Adamu, ni watu wa dunia hii.
Mama, Malkia Ekela amekufa? Sio Malkia Ekela ambaye nimefanana naye mimi, ambaye anasemekana ni mtu mbaya sana, anaua watu.
Malkia Ekela hakuwa mbaya, walimuua tumboni kwa mama yake, nasi tukampokea geti la tatu. Nami nilikuwa mlezi wa Malkia Ekela ili aje kurudisha kisasi atakapokuwa mkubwa. Naye alipofikia ukubwa akaanza kurudisha kisasi, ila wana wa Adamu walimuona Malkia Ekela ni mbaya, lakini Malkia Ekela kuwa mbaya. Ndipo akagawa nafsi tatu, akiwa yeye, wewe na mwingine, kama jinsi ulivyokuwa unasikia kwamba mko watu watatu mliofanana. Ni kweli, lakini kisasi hicho hasa kilikuwa cha mama yake.
Yote sawa mama, lakini mbona alimuua mume wangu na wakati yeye mimi ni nafsi yangu?
Yule alikuwa sio mume wako peke yako, alikuwa ni mume wa wote. Nyinyi ni nafsi tatu, lazima mtumie kitu kimoja. Lakini haya yote wamesababisha wana wa Adamu kwa tamaa zao za kutaka mali na watoto kwa waganga, na ndio maana ikatokea hivyo. Na hii itawatesa sana wana wa Adamu, na ndio maisha yao wanaoyataka.
I see. Kumbe kuna makubwa mama. Sasa hatima yetu ni ipi?
Ili hatima yako iwe nzuri na kifo chako kisiwe cha maumivu, unatakiwa urudi kwenye geti la tatu kabla mwezi haujaandama, mkaungane mkawe nafsi hii moja na Malkia Ekela.
Kwa nini umekubali kuchukua nguvu kwa Malkia Ekela?
Kizee chenye miaka mingi. Nimekubali kuchukua nguvu kwa Malkia Ekela kwa sababu ameniacha kuwa huru. Nakula, na kunywa na anaishi katika mazungumzo kama mnaoishi nyinyi. Umesahau kama mimi nilikuwa ndani ya usingizi? Au umesahau kama mimi nilikuwa nimekuwa bila kuzungumza wala kutoa sauti? Ni hivi, nimekubali na nimeridhia kwa sababu Malkia Ekela ameniacha huru. Sasa wewe ni nani unayeniuliza maswali kama hayo?
Mimi ni uzao wa kwanza na ndio maana nakuuliza hayo maswali.
Ni mtu mmoja tu anayetakiwa kuniuliza maswali, sio kikaragosi mwingine yoyote. Na huyo mtu wa kuniuliza mimi maswali ni Malkia Ekela, sio nyie wadudu.
Sasa nitakurudisha kuzimu siku ya leo, maana naona una kiburi.
Kwa nini unagombana na nafsi ya tatu ya kuzimu? Ulivyompiga maumivu yamekuja mpaka kwangu.
Nilichokigundua, Malkia Ekela ameunganisha nafsi tatu katika mwili mmoja.
Kama ni hivyo, Malkia Ekela ameunganisha nafsi tatu katika mwili mmoja, mtawezaje kuweza kuidhibiti ile nafsi ya tatu ya kuzimu? Kwa sababu mnapomuumiza yeye tunaumia na sisi. Sasa mtafanyaje?
Kumuua sisi hatuwezi, wanatakiwa wanadamu wamuue.
Binadamu ndio ataweza kumuua? Hebu nisikilize kitu kimoja. Kama nyinyi mmeshindwa kumuua, wanadamu watawezaje? Na ukumbuke kabisa huyu ni nafsi tatu ya kuzimu, ana nguvu kuliko hata Malkia Ekela. Malkia Ekela amewasumbua, amewasumbua mpaka amekuja kufa kwa mbinde. Sasa ndio atamweza nafsi ya tatu ya kuzimu? Mimi nilikuwa ninafikiria kitu kimoja. Ungekaa na wenzako muweze kumdhibiti huyu nafsi ya tatu ya kuzimu, lakini sio kuwaachia wana wa Adamu wetu ndio wapambane naye. Ina maana ni kama mnawaachia misala. Sidhani kama kuna mtu wa kumdhibiti nafsi ya tatu ya kuzimu. Sijui, labda zishuke nguvu za Mungu ziweze kuingilia kati, lakini lile kichwa linaonekana bovu kabisa. Sidhani.
Usijali, wataweza kumuua kwa sababu mkuu wao ameenda kuchukua nguvu saba kwenye makaburi saba.
Nakumbuka kuna mtu kama sikosei alizungumzia kuhusu mkuu wa mizimu. Kama ni huyo, kidogo utanipa matumaini kwamba anaweza kupambana naye. Na kama atakuwa ameenda mkuu wa mizimu kwenda kuchukua kwenye makaburi saba walikuwa wanakiabudu, inawezekana wakafanikiwa. Lakini nitamani hata nyinyi muweze kusaidia hili, kuwasaidia wana wa Adamu.
Wengi wananiamini mimi na kunipa heshima, Kwa kuwa ni mkuu wa mizimu niliyorithi kutoka kwa mababu wa kale, na ndio maana wananiheshimu. Huwa napenda kuamini sana asili yangu ya Kiafrika. Hata nikiumwa najitibia na mitishamba, kwa sababu ni asili yangu ya Kiafrika, ninajivunia. Lakini huo ujinga ulioufanya umeleta maafa makubwa sana. Vijana wengi sana wameteketea, watu kwa sababu ya upumbavu wa siku moja. Kwa nini usimwamini Mungu? Pesa, magari, nyumba, utajiri, mtoto, vyote ni vya kwake, anakupa yeye. Matatizo yako yamesababisha mpaka mwanao kumweka kikangoni. Unalitambua hilo?
Natambua makosa niliyoyafanya hapo nyuma, na pamoja na kuwa ulikuwa unaongea hapa nilikuwa bado sijaelewa, lakini ulivyofunguka zaidi ndipo nikajua unanishutumu kwa makosa ya nyuma. Naomba nisamehe kwa sababu sikutegemea kama jambo kama hili lingekuwa zito kiasi, na pia sikutegemea kama haya ambayo yanafanyika yangetokea. Nia yangu ilikuwa ni nzuri, nilikuwa nataka mtoto, ndo kilichonifanya nikaenda mpaka huko kote.
Mwanao umemweka kwenye kikango kikali sana. Unajua mwanao yuko wapi?
Hapana,
Unajua mwanao anakula nini?
hapana,
Anakunywa nini?
hapana.
Kwa upumbavu wako wa siku moja umesababisha wengi sana kuteketea katika himaya hii.
Nimejifunza kiukweli, nimejifunza kitu kikubwa sana. Nimeamini kwamba kila kitu kinatoka kwa Mungu. Ningekimbilia kwa Mungu, nadhani mambo haya yote yasingekuwepo. Ila kama pia kuna wenzangu ambao wanapenda kufanya vitu kama hivi, naomba wasifanye. Naomba, nasisitiza, naomba wasifanye kitu kama hiki. Sio kila sehemu utapata msaada, sio kila sehemu pana faida. Hapana, nimeamini kabisa. Ila leo mpaka kesho, kama nitapata wajukuu, nitamsihi mwanangu pamoja na wajukuu zangu, kama nitakuwa niko hai, wasifanye vitu kama hivi nilivyofanya mimi na magumu niliopitia mpaka leo. Na sijui mtoto wangu yuko wapi.
Anayeleta vitu vya thamani ni Mungu, si mwanadamu. Mimi nikiumwa najitibia na mitishamba, naiamini asili yangu ya Kiafrika, si mwanadamu. Sasa tamaa zako umeshindwa kumuomba Mungu akakupatia mtoto, umeshindwa. Umeleta maafa makubwa sana kwenye utawala huu.
Haya yote nayajua, na suruba zote zinazopita najua. Hata mimi pia nateseka, sipendi mateso, sipendi na wengine wanavyotaabika na kufa. Pia sipendi mwanangu apitie mateso na adhabu zilizokuwa zinanistahili mimi. Najuta sana.
Kisimbe, Waliokuagiza kuja kupambana na nafsi ya tatu ya kuzimu hawataki maisha yako. Nafikiri unafahamu kuna mganga mwenzenu nimekwisha kumuua, na nitafanya hivyo kila itwayo leo. Unahisi wewe unaweza kupambana na mimi?
Acha kujidanganya, nafsi ya tatu ya kuzimu. Wewe ni mtoto mdogo sana, tumekulea wenyewe, tumekufikisha hapo ulipo, na ukumbuke kwamba wewe ni jini, utarudi ujinini kwenu. Sisi ni mizimu, tutabaki na mizimu yetu.
Hakuna jini mbaya aliyokuja kwenye ulimwengu huu alafu akatoka salama. Maana huu ni ulimwengu wa wanadamu, sio ulimwengu wako. Hakuna.
Hakuna mtu wa kuweza kunirudisha nilikotoka, sababu mimi ndimi mimi na mimi ndimi yule. Nina nguvu na uwezo na naweza kufanya chochote ninachojisikia kwenye ulimwengu, kuanzia hapa mpaka kuzimu, kwa kuwa naongea, nakula na kila ninachojisikia ninakifanya. Sikiliza nikwambie, mimi ndio nafsi ya tatu ya kuzimu. Hakuna takataka yoyote kati yenu anaweza kufanya chochote kwangu. Kama mnaweza kujaribu huu mziki, afu nikaonyesha ladha ya mimi nafsi ya tatu ya kuzimu.
Mchukue kijana wako, amekwisha pona sasa. Umchukue umrudishe kwao.
Amka Odemba, amka Odemba, twende.
Nadhani unajua kazi yetu hapa duniani imeisha, na Malkia Ekela amefungiwa geti la tatu. Uko tayari kuondoka?
Ndiyo mama, toka umenielekeza kama mimi ni nafsi ya Malkia Ikela, nipo tayari kuondoka.
Basi tuondoke.
Mke wangu, kiukweli kuna jambo limenitokea leo. Kila napojaribu kulifikiria sioni kama ni jambo ambalo lipo katika hali ya kawaida.
Kitu gani iko mume wangu?
Wakati natokea kumdai yule jamaa tunayemdai pesa yetu, wakati nakuja sasa kuingilia huko nyumbani, kuna kitu kizito kimenipiga tumboni mpaka kwenye kifua. Maumivu niliyoweza kuyasikia sijawahi kwenye maisha yangu kusikia maumivu kama yale. Lakini cha ajabu, nilivyoinama kama kusikilizia yale maumivu na kuja kuinuka, ni mzima wa afya njema. Mpaka hapo unaponiona Niko fresh tu. Lakini kile kitu kimenipa maumivu makubwa sana. Na sielewi ni kitu gani.
Asije akawa Malkia Ekela.
Kuhusu Malkia Ekela hapana. Kwa sababu Malkia Ekela tayari tulikwisha kumpoteza. Nilikuwa ninafikiria labda nafsi ya tatu ya kuzimu, lakini pale pia naye hakuonekana. Sielewa, sijamuona nafsi ya tatu ya kuzimu pale. Yaani ni kwamba tu maumivu baada ya kusikia mimi, mwisho wa siku yamepoa.
Wewe utajuaje? Labda inawezekana amekuja kwenye mazingira yao hayo ambao hayaonekani.
Labda mke wangu. Si, kimenishangaza sana.
Mume wangu, tuombe sana Mwenyezi Mungu ili atuepushe na haya yanayoendelea.
Tuseme inshallah atusaidie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ehe, ulikuwa unaelekea wapi?
Kuna sehemu nilikuwa naenda mara moja.
Basi sawa mama. Mimi mwenyewe napumzika, lakini jioni nitatoka.
Sawa.
Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia.
Yaani mtoto umebuka uzuri kama malaika.
Mume wangu. Ah, mume wangu. Ah!
Mimi ni rafiki yake na mganga Kisimbe.
Mganga Kisimbe? Aise, namtafuta sana mganga Kisimbe. Yuko wapi?
Kisimbe yupo, ila kuna jambo nimekuja kukutahadharisha. Siku ya Ijumaa saa 6 kuna jambo litakukuta na litatokea. Nachokuomba usistuke.
Lakini nilitamani niweze kulitambua hilo jambo kwa sababu kuliko kuishi kwenye fumbo sidhani kama itakuwa sawa kwa upande wangu.
Kwa sasa hapana.
Ijumaa saa 6, si ndio hii? Mama yangu.
Ulikuwa wapi?
Mama, nilikuwa napitia wakati mgumu sana. Nilikuwa napitia wakati mgumu mamangu.
Wapi lakini?
Mama, hata mimi sijui.
Unanisumbua mwanangu.
Lakini mamangu, mimi kila ulichokuwa unakifanya nilikuwa nakuona.
Mwanangu, uliniona?
Mateso ambayo ulikuwa unapitia mamangu, mimi nilikuwa nakuona mama.
Nimehangaika mwanangu, huku na huku.
Pole sana mama. Pole sana mama.
Asante mwanangu. Mganga Kisimbe, asante. Nakushukuru sana. Umenisaidia kwa kuniletea mwanangu.
Nilikuahidi mama nitakuletea mwanao akiwa hai, na leo nimekuletea mwanao.
Asante.
Sio kwa uwezo wangu peke yangu, tumesaidiana na waganga wenzangu kulifanikisha hili.
Dadangu, mimi sina cha kukulipa. Hata nikafanya nini bado sintolipa we mama. Ulikuwa unapambana na mamangu na kunipambania mimi. Sielewi nini ambacho nifanye angalau. Sijui nitalipaje wema wako dadangu.
Odemba, usijali, hiyo ni moja ya kazi yangu na nilikuwa natimiza wajibu wangu. Nilitakiwa nilifanya hili mapema sana ili kumsaidia mama alivyokuwa anapata tabu, ila nashukuru nimelifanikisha.
Mwanangu, karibu.
Karibu ndani mwanangu.
Asante mama.
Mganga Kisimbe, karibu.
Yes, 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 yes. E bana, ni aje? Leo ndio siku ya mwisho tumefunga kabisa kitu ambacho kinaitwa siku mbaya. Lakini nataka niwaletee habari nzuri nikiwa kama Odemba Film. Iko hivi, baada ya siku mbaya haimaanishi kwamba vigongo vitamu vimeisha. Kuna mzigo mpya. Mzigo mpya. E bana, huu unaitwa Mtakatifu. Kwa nini mpaka tumeita Mtakatifu? Kuna vyuma humo vimejaa. Nini kipo? Utapenda zaidi ya siku mbaya. Nafikiri fansi wangu mnanijua, huwa sinaga vitu vibovu na ndio maana mko na mimi mpaka leo Wasa TV. E bana, leo tumefikia mwisho wa kazi yetu ambayo inaitwa Siku Mbaya. Lakini kuna kitu pia nataka nikueleze wewe mtazamaji wangu, kipenzi changu, shabiki yangu, tajiri yangu, mabosi zangu, mmepoa, mmepoa, yani mmepoa ile mbaya. Iko hivi. Wakati tunaendelea na hiyo Mtakatifu, kazi mpya, series mpya, tusisahau kitu kimoja. Kuna watu huwa wananipigia simu nyingi sana, ah, Odemba tunataka kujiunga nini na nini. E bwana, kuna namba zinakuwepo hapo, chukua namba nipigie, tutakupa utaratibu wetu kwamba ni namna gani unaweza kujiunga na kikundi chetu ambacho kinaitwa Odemba Film. Lakini ndani ya Odemba Film nafikiri mnaona vitu vyetu vikubwa tunavyovifanya. Tunakutana na nafsi tatu, Hosea alafu kuna mtu mwingine hapa anaitwa Odemba, alafu kuna nafsi ya tatu ambaye ndio msumbufu, lakini leo amedhibitiwa. Wapi ameenda? My God, aiti amekufa. Iko hivi, tukutane kwenye Mtakatifu. Mtakatifu. Lakini kuna mtu mmoja, ngoja nimlete. E bwana, njoo. Mnamjua huyu? Mnamjua? Ndio kale kababu ambako kametusumbua sana, lakini kamesaidia wanadamu kutupa nguvu. E bwana, lakini huyu mnayemuona hapa, siku asipoenda shule, ndugu zangu, mjue kabisa ameshikishwa maiki. Huyu ndio sound man wetu toka siri zimeanza mpaka sasa. Huyu mnayemuona. Wazazi, waacheni watoto wafanye kazi ya sanaa, yaani wakuzeni vipaji vya watoto, maana sio uhuni. Wengi mnasema uhuni sijui nini. Huyu mnayemuona hapa sio muhuni. Sanaa inamlisha, sanaa inamsomesha, lakini sanaa ina mengi ya kusema. Sema hai.
Hai.
Yeah, Allah. Kuna mtu mbadi ambaye anasababisha mimi naruka pyu, mara napotea, mara niko hivi, mara tunamuona Malikie Kera. E bwana, anaita JJ. E bwana, mwamba kabisa. Huyu ndio mtu wa ma effect. Yaani mkiona male ma effect man imepotea, mara nafsi zimegawanyika zimekuwa tatu, ni huyu bwana.
Bana, mambo vipi? Mi ndo editor wa Siku Mbaya na nawashukuru sana kwa ajili ya kwa kuwa pamoja.
Pamoja. Hajui kujieleza jamani. Huyu anajua tu titi kwenye kompyuta, kujieleza hajui, atuachie sisi wakina Odemba, wakina Hosea, nafsi tatu ya kuzimu.
Naitwa Dr. Jogama au Editor Jogama.
Jogama mtu mbadi, mtu wa ma effect. Yaani ba anaweza akakutoa hapa akakupeleka Marekani. Mnajua ile tena. Yes, hivyo. Eh bana, shabiki zangu wanakupenda sana, unawafanyia kitu kizuri. Wanategemea mazuri sana wapi ujue? Kwenye Mtakatifu.
Sabo.
Lakini baada ya Mtakatifu tuna kigongo kingine zaidi ya siku mbaya tena. Ah, oh, tuna vitu aliacheni. Namba inapita chini, tuwasiliane.